Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu unayenisikiliza, ni muhimu sana katika maisha yetu tunayoishi tuweze kustiriana na tusitoleane aibu na kashfa. Kuna bwana mmoja alioa, na alipooa siku ya kupambana na mkewe, mke akamwambia, na kuomba mume wangu unistiri kwa sababu mimi nina mimba ya mume mwingine ambaye kwamba si yako. Mwanamume akavumilia, akakaa mpaka alipojifungua ule mwanamke, akamtukua ule kijana akaenda naye msikitini usiku. Alipoenda msikitini wakaswali watu, mida wasikia kijana alia. Watu baada ya kuswali wakamtukua ule kijana na kuulizana ni wanani, babake ni nani, mamake ni nani. Ikawa hakuna mwenye kujitokeza kunena ni wangu. Huyu mume ambaye kwamba ndiye aliyomweka ule kijana msikitini akamwambia, jamani, nataka mshuhudie kwamba huyu kijana si wangu, lakini mimi niko tayari kumlea huyu kijana kwa gharama zozote zitakazosimama, lakini mfahamu tu kwamba nyinyi ni mashahidi, huyu kijana si wangu. Huyu mwanamume akakubalika, akamtukua ule kijana akamregesha kwa mamake. Baada ya kupita muda, akaja mgeni kutoka kwenye kijiji kingine, akamuulizia huyu bwana mpaka akafikishwa kwake, wakaulizana na huyu bwana akawa na suala, amwambia, ndugu yangu, napenda unijulishe na mimi ni amali gani ambayo kwamba waifanya iliyokuwa njema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu bwana akamuona kwamba ni suala la kawaida, akamtajia zile ibada ambazo kwamba zifanya, akamwambia, hapana, wewe una jambo la ziada ambalo kwamba walifanya na hii ni siri yako, tafadhali na kuomba unijulishe na mimi. Akamlilia akamlilia yule bwana mpaka akamwambia ile siri, akamwambia kwamba mke wangu nilimuoa na alikuwa na mimba ya mtu mwingine, na akaniomba nimstiri, na mimi nikamstiri, nikamtukua ule kijana nikampeleka msikitini. Ule kijana ikawa hakuna mwenye kumlea, mimi nikamtukua nikamregesha kwa mamake, na ikawa mpaka sasa hakuna ajuae ule kijana ni wa nani. Huyu bwana mgeni alokuja kumuuliza huyu mwenyeji ndani mwa kijiji akamwambia, basi mimi nakupa bishara kwamba nimemuota Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam usiku na yeye akubashiria pepo. Kwa hivyo ndugu Muislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, man satara musliman satara Allahu fi dunya wal akhirah, satara Allahu lahu fi dunya wal akhirah, mwenye kumstiri mwenzake Muislamu kwa aibu yoyote, basi Mwenyezi Mungu na yeye humstiri.